Tuko katika kueleza zile aibu ambazo kwamba zinapomfikia mnyama ambaye anayechinjwa siku za ayamu tashriq, kuanzia yaumu nahri na ayamu tashriq, huwa hafai kuchinjwa mnyama kama yule. Bimaana aib ambazo kwamba zinapomfikia mnyama huwa mnyama yule hafai kuchinjwa. Na tunapata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubaid ibn Fairuz alimuuliza Bara ibn Azib, ni wanyama gani ambao hafai kuchinjwa? Hili gumzo likamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad akawa ni mwenye kueleza na kutueleza wale wanyama ambao hawafai kuchinjwa wakati wanapopatwa na hali kama hii. Mtume Muhammad akasema, al-arjau albayinu arajuha, ama dhal'uha kwa riwaya nyingine, yule ambaye kwamba ni kiwete, uwete wake utabainika. Na wanazuoni wakaeleza ni uwete, ni kiwete ambaye kwamba hata mwenye kumchunga atashindwa kumpeleka katika malisho yake. Bimaana ikiwa ni kiwete udogo, bimaana aweza kaenda, baadhi ya wanazuoni wamekuambia waweza mchinja, lakini almuhimu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, anapokuwa ni kiwete yule mnyama hufai kumchinja. Walaurau albayinu awaruha, na kipofu ima kwa jicho moja au mawili ukadhihiri ule upofu wake, ni maana ni illa amepata mnyama kama yule, hafai kuchinjwa. Walmaridha albayinu maradhuha, na yule mgonjwa ambaye kwamba imedhihiri ugonjwa wake mpaka amekonda, mnyama kama yule hafai kuchinjwa. Na wa mwisho alajfa allati la tunqi, aliyezeeka ambaye kwamba amekuwa mzee hata kusimama hawezi, bone marrow imemalizika kwenye mwili wake, bali ni kuwa mnyama kama huyo hufai kumchinja. Kwa hivyo hizi sifa nne: al-aurau albayinu awaruha, walarjau albayinu awaruha, walmaridhatu albayinu maradhuha, walajfau allati la tunqi. Wanyama hawa wakiwa na sifa hizi ni maana ya kwamba hawafai kuchinjwa. Kisha kuna mengine ambayo kwamba walio katika sikio, waliovunjika pembe, katika madhahibu ya Shafi na madhahibu wanazuoni nyingine ni makuruhi, sio makruhi tahrimi, ni makruhi tanzihi. Kuna makruhi tahrimi ya kuharamishwa kabisa na makruhi ya kwamba ukifanya ni huwa pata karaha, lakini kumchinja huwa si makosa. Almuhimu tufahamu hadithi hii, wale wanyama ambao wasiofaa kuchinjwa katika vichinjo vyetu vya yaumun nahri na ayamu tashriq. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.